Onyesho lililopita katika Siri ya Mtungi.
Unawajibika kunitafuta kila mara kama wewe bado ni mwanaume mzima.
Lulu, hebu acha kwanza.
Kuna IUD au kitanzi.
Inachukua muda gani kuingiza?
Mimi sitaki kuondoka, ni muda tu.
Basi kama ni hivyo, ni bora kisha unatumia muda wako kuhakikisha na mimi nafurahi.
Hii ni pesa. Hutoweza kutengeneza pesa kama hii sehemu nyingine yoyote.
4, 5, 6. Hizi zote za kwako.
Steven amechoka Mwanga. Si anaweza kulala hapa?
Yeah, hamna shida.
Unaweza kufanya nini wakati umeleta ukimwi ndani ya nyumba yangu?
Nakushauri ukapime.
Zitupe hapo.
Wewe unatupa rafiki yangu, unajua kuna nini humo ndani wewe?
Cheche, unapaonaje?
Mimi hata sielewi, sijui hata.
Karibu ndani. Hi. Hi. Habari. Hello. Mambo.
Poa.
Hi. Poa eh? Naona panazidi kupendeza eh?
Ndo nini sasa hivi? Eh? Yaani sipendi kwa kweli yani. Rangi gani sasa?
Rangi hii ni ya kisasa, inavutia wateja.
Ona. Hii ndio ilikuwa dark room yangu, eh? Hapa ndio uchawi wote ulikuwa unafanyika. Hebu angalia umefanya nini sasa? Ya, kwa kweli haivutii.
Mimi naipenda.
Ni ya kike, yani imekaa kike kike tu. Eh?
Wanamitindo wangu ni wanawake.
Hata kama wanawake. Unajua nini? Mimi nafanya biashara ya familia. Wateja wangu wote watanikimbia wakijua kama mimi nafanya biashara ya dangulo.
Dangulo? Unasubutuje? Mimi ninawafunda wanamitindo, sio malaya. Lakini siwezi kukulaumu. Wewe hujui tofauti.
Sikiliza. Mimi sikuelewa kabisa kama ingekuwa hivi yani. Sielewi yani hivi.
Kama mkeo anakuruhusu utoke nje ya ndoa, hiyo ni kati yenu.
Nje ya ndoa sasa wewe yamekujaje?
Aha. Nimesahau kukuambia. Nimemteua meneja mpya wa Glitz and Glamour. Nadhani mnafahamiana.
Meneja mpya. Lulu, meneja. Ah. Hivi unajua kuna watu wengine wamezaliwa wajinga eh? Wengine wanakuwa wajinga, wengine wanajikuta wako na wajinga. Kama Shalima ni bonge la mjinga yani.
Hiyo tena kali. Na wewe?
Mimi ni mjinga ambaye nimejikuta niko na wajinga.
Mimi nilidhani biashara yako inafanya vizuri.
Ah, hakuna kitu chochote.
Lakini watu wanaizungumzia eh? Warembo wa Shalimar.
Unajua Shalima amemteua Lulu kuwa meneja.
Lulu?
Eh, Lulu yule mwanamke wa nani?
Sema tu mpenzi wako wa pembeni.
Lulu sio mpenzi wangu wa pembeni. Wewe ndo mpenzi wangu wa pembeni. Sikumaanisha hivyo.
Najua sana ulichokimaanisha Cheche. Mimi ndiye niliyekuwa mjinga kuwa mpenzi wako wa pembeni, si ndio?
Unazungumza nini Tula? Unajua Tula wewe ndo unanielewa vizuri eh? Ah, maisha kweli hayana usawaziko.
Ulipata bahati Cheche, wewe mwenyewe ukaichezea.
Na mimi nilikuwa nataka kuwa na studio kama Habibu. Nakumbuka kweli enzi za zamani yani jinsi ilivyokuwa.
Lakini kwani si bado una studio?
Studio ninayo wapi? Sasa hivi nachangia na Shalima, warembo wake na Lulu naye kaingia.
Eh, na hicho si ndicho ulichokuwa unakitaka.
Sister Tula, Mr. Ochieng katuma tulete mizigo hapa. Sijui tuiweke wapi?
Kwa sasa nadhani mnaweza mkaweka tu store.
Ingizeni.
Asante.
Ni vitu gani?
Naboresha biashara yangu. Inabidi sasa mambo yasonge mbele, isiwe kama ilivyokuwa zamani.
Kuboresha biashara ni kitu kizuri Tula, lakini mambo yanaweza kabaki kama zamani. Unajua, nakumbuka kipindi kile wapenzi tangu vijana. Wewe ndio ulikuwa mwanamke wangu wa kwanza, mwanamke wangu wa kweli kabisa.
Lakini kumbuka kwamba na wewe ndio ulikuwa mwanaume wangu wa kwanza pia.
Lakini itaendelea kubaki kuwa hivyo.
Mambo yalishabadilika muda mrefu Cheche, ulipomwoa Cheusi. Na sasa hivi mna watoto watatu.
Lakini Tula, mimi nakuaminia wewe. Unajua Cheusi yeye
Sikiliza Cheche, naomba tusifanye haya kuwa magumu. Wote tunahitaji kuendelea.
na huyo Ochieng ndo nani?
Ni mshirika wangu.
Mshirika wako.
Mshirika wangu kibiashara.
Kibiashara tu Tula.
Hapana. Ni zaidi ya biashara.
Kwa hiyo Tula unataka kuniacha?
Sikiliza Cheche. Mimi ningependa ulijue hili kutoka kwangu mimi mwenyewe na wala sio kwa mtu mwingine.
Tula.
Karibu.
Nimepima na kukutwa sina maambukizi.
Basi naomba niache Mzee Kizito. Siwezi kuendelea kuyafanya maisha yako yawe mabaya.
Huna haki ya kutaka chochote, achilia mbali talaka. Nilikuoa kwa nia njema. Sikutaka ukimwi ulete ndani ya nyumba yangu. Mwenyezi Mungu anajua ulikotokea.
Lakini Mzee Kizito,
Nyamaza. Nyamaza. Bado sijajua nitafanya nini. Lakini kila siku namwomba Mungu nipate majibu.
Karibu.
Asante. Nahitaji kuongea na wewe.
Haya, karibu ndani.
Asante. Inaniwia vigumu baada ya kujua hali yangu ilivyo, kwa sababu sisi ni wanandoa wenye hali tofauti. Nusura ana maambukizi na mimi sina maambukizi. Nahisi kama maisha yangu yamesimama.
Hayajasimama bado mme wangu.
Je, Nusura nitakuwa naye tena?
Ndiyo, endapo utatumia kondomu.
Ha, kwenye ndoa?
Shida iko wapi?
He? Kwa mtu ambaye najamiana naye, nitahakikisha vipi kuwa naweza kujilinda kila mara?
Ni kweli hakuna uhakika, lakini hauko peke yako mme wangu. Wapo wengi wanaohusika na hilo.
Mi mwenyewe inaniwia vigumu kabisa, yaani inanilazimu kwenda kupima ukimwi na sijui matokeo yake yatakuwaje kati yetu sisi baada ya hili.
Kati yetu.
Unaona ulichofanya? Hili litakugharimu sasa.
Hivi mimi nafanyaje kazi namna hii? Studio yote imekuwa ya kike.
Haya ndio maendeleo bwana. Alafu mimi napenda mguso wa kike.
Hivi unajua nini kuhusu mguso wa kike Dafu?
Inaweza ikakushangaza kidogo, lakini rangi, mapambo, kila kitu.
Umeuzwa wewe. Hivi uko upande gani? Hivi una habari kwamba Shalima amemteua Lulu kuwa meneja wa studio?
We Lulu,
Lulu sasa hivi atakuwa akiangalia maslahi ya Shalima akiwa safarini.
We ni mshindi Cheche. Si unajua paka akitoka paja utawala.
Hivi hata unanielewa kweli nasema nini? Sikiliza, simtaki Lulu kwenye studio yangu. Yaani simtaki awe karibu na mimi kabisa yani.
Cheche, wewe muda wote ulikuwa unataka uwe karibu na Lulu. Si unajua wakati wote ni wakati wa chai.
Sikiliza. Lulu ni kama picha moja iliyoharibu albamu nzima yani.
Nimekuletea mapochopocho uyapendayo. Najua kwa sababu Nusura hakutunzi vyema. Kula bado cha moto.
Sina njaa.
Nitakuletea maji na kitambaa unawe mikono.
Sitakula Farida.
Hata tunda. Kula kidogo Kizito.
Nimeshakwambia sina njaa na wala sina hamu ya kula.
Kizito. Hivi kwa nini hutaki hata chochote cha kwangu? Ni muda sasa toka tushirikiane kitu chochote nami.
Hivyo ndivyo ilivyo, kwamba siwezi.
Kula chakula changu Kizito, eh?
Wapelekee kule nje wale vijana wakale, kisije kikapoa.
Sawa bwana.
Mambo vipi? Poa, inakuwaje? Poa. Vipi? Bosi yupo? Eh, yupo, unasemaje? Haina noma.
Aha, Duma, vipi gari?
Gari iko poa.
Ile gari unajua nimezunguka nayo kila sehemu mpaka Burundi.
Burundi?
Ah.
Mbona inaonekana gari ya kutembelea hapa mjini tu.
Muonekano udanganya rafiki yangu.
Ila biashara ilikuwa iko poa sana. Nashukuru sana.
Ya, shukrani kwangu, lakini kuna vitu vingi vizuri vinakuja upande wako.
Kweli?
Haswa. Biashara ni nzuri. Vipi, unaweza kufanya safari mpaka Kongo?
Kongo?
Mm.
Kaduma huyo, sijui ameleta tena habari gani mbaya.
Mambo vipi dogo?
Poa.
Shikamoo.
Marahaba. Sikia dogo. Nahitajika kusafiri kwenda nje ya mji kikazi. Nitakaa siku kadhaa. Vipi, utaweza kukaa peke yako?
Ndio.
Njoo chukue. Utaweza kuzitunza?
Ndio.
Kuwa makini, mimi nitawahi kurudi. Sawa Steve?
Sawa.
Vipi, nikurudishe nyumbani?
Hapana. Niko na marafiki zangu.
Dogo D. Vipi?
Shwari.
Tuna njaa pia, tunaweza kujiunga?
Sawa.
Dogo D. Mbona siku hizi huonekani?
Nipo.
Nao kina nani?
Ni marafiki zangu.
Unajua mnatembea nani? Unajua mnatembea nani? Unajua mnatembea nani? Steve. Anaitwa Steven. Anaitwa Steve. Huyu sio Steve. Huyu Dogo D. Jembe wa wajembe. Naomba kuona imani. Naomba maoni yako. Naomba maoni yako.
Max.
Vipi? Naonekanaje? Naonekana mwenye elimu eh?
Ndio Max umependeza, mgeni miani yake mwenyewe.
Nataka kuwa msomi.
Lakini huwezi, unaonekana mpumbavu.
Na mimi nataka kuwa msomi. Naomba vitabu vyako.
Hauwezi.
Leta vitabu vyako.
Hebu leta vitabu vyako hapa. Tulia.
Max, hivyo ni vitabu vyangu.
Toa mkono mkono. Toa.
Max, ana pesa pia.
English language for secondary school. Wewe ni mjinga, wewe ni bwege. Tondokeni.
Cheche.
Tula. Kuletea zawadi. Natumai utaipenda eh?
Nimeipenda.
Unajua hii ni picha ambayo tulipiga mwanzo kabisa wakati tunaanza mapenzi.
Nakumbuka.
Kuna nyingine ambayo tumepiga wawili. Sema nikajua hutaipenda pindi tutakapoachana. Unajua sipendi kupoteza Tula.
Unajua wewe ni mtu mzuri sana.
Radhi kunichukua mimi kama mkeo wa pili? Sidhani kama Cheusi atakubaliana na jambo hili.
Natumai lakini tutakuwa tunaonana pembeni kama hivi, si ndio?
Haitawezekana.
Kwa nini isiwezekane?
Cheche, nilikufurahia muda wote ulipokuja kuniangalia wakati wote ulipojisikia. Lakini kwa sasa siwezi kuendelea kuwa bibi yako wa pembeni.
Sasa nini? Tula.
Na kitu chako maalum cha mwisho wa juma sasa hivi inatosha.
Tula. Tula.
Asante kwa picha yangu nzuri. Nitaitengenezea sehemu maalum ili kila ninapoiona nikumbuke kwamba wewe ndio uliyeipiga. Nadhani inabidi uondoke. Ni vizuri ukienda.
Tula, siwezi kuondoka.
Ni vizuri uende.
Twendeni. Njoni mwambie Cheche. Cheche,
No.
naomba tuzungumze.
Usinisumbue bwana.
Sitaki kukusumbua, lakini kama hutaki kujua basi sitakwambia.
Mhm. Nini sasa unataka?
Natumia mpango wa uzazi.
Mm? Tangu lini? Mbona hukunishirikisha? Mm?
Nini?
Mbona hukunishirikisha?
Kuniuliza?
Ukutaka nijue.
Cheche, mara ngapi tumezungumzia kuhusu mpango wa uzazi humu ndani, lakini hukujali kunisikiliza, na ndio maana mimi nikaamua kwenda kliniki.
Kwa hiyo kaamua kwenda nyuma ya mgongo wangu, si ndio?
Hicho ni kichekesho Cheche. Mbona mimi siulizi unayoyafanya nyuma ya mgongo wangu nao malaika wa Shalima?
Usimbo tunataka kurudi nyuma tena. Sikiliza. Mimi nafanya kazi nipate pesa ili ule wewe na watoto.
Sasa ndio maana mimi nafuata mpango wa uzazi jamani Cheche. Hatuwezi kumudu midomo mingine humu ndani.
Hivi tangu lini umeanza kuamua mambo yako mwenyewe?
Samahani. Nimewekewa kitanzi.
Kinini?
Kitanzi ni mpango wa uzazi wa muda mrefu. Nilifikiri labda itatuondoa wasiwasi.
Kwa muda gani sasa?
Muda wote ninaotaka, tutakaotaka. Inaweza ikakaa mpaka miaka 12. Lakini inaweza ikatolewa muda wote tutakaotaka.
Ukitoa kwani kiko wapi? Nani amekiweka huko?
Jamani, si mtoa huduma wa afya. Yeye ndo ana uwezo wa kukiweka na kukitoa.
Ngoja kwanza. Huyo mtu wa huduma mwanamke mwanaume?
Mwanaume.
Eh?
Mwanamke.
Sasa hicho kitanzi hicho hakiwezi kuni nani niumiza mimi
Hapana. Wala hata usiwe na wasiwasi. Huwezi hata kukihisi.
kweli?
Ah, mimi mwenyewe hapa nilipo sikihisi.
Ha?
Ndio. Tunaweza tukajaribu lakini.
Hatimaye siku yangu sasa inaanza kuwa nzuri. Sasa na watoto hawa. Ngoja kwanza. Hey. Lala. Lala.
Karibu.
Asante.
Unaweza kukaa.
Aya, asante.
Waambie shida yako.
Shida yangu kubwa haswa kuhusu mume wangu na mke mwenzangu.
Endelea.
Baada ya miaka yote hii mume wangu hanioni tena. Tangu aje huyu mwanamke amekuwa kama amelogwa.
Sasa unataka kumfanyizia mke mwenzio au mume wa kuone? Unataka lipi hasa?
Vyote nataka. Nataka mume wangu anione tena kama zamani, na mke mwenzangu sitaki kumuona pale nyumbani.
Namshangaa sana mumeo kumdharau mwanamke mrembo kama wewe.
Ha,
Na mwanaume yoyote angeshukuru kuwa na mwanamke kama wewe.
Kweli
kabisa.
Basi naomba ushauri wako mganga.
Ushauri wangu mimi? Ushauri wangu mimi unaweza ukakushangaza kidogo.
Niambie tu.
Taratibu zangu huwa zinageuka. Taja siku tu na mimi nitasimamisha miadi yangu yote ili nikutibue mwenyewe peke yangu.
Unitibu peke yangu?
Nimebarikiwa nyenzo ya kukufanya ufurahi mpaka usimfikirie tena mumeo. Siku nyingine ukija nitakupa dawa iliyo sahihi, lakini sio ya kumfanya kipofu aone, ila ya kukufanya uhisi tena urembo wako. Huna haja ya kuhofia chochote Farida.
Haya, asante.
Umenielewa eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo
nitafikiria hivyo.
Bwana watu hawa bwana.